We will receive something today. As a parent prepares good meal for his children, beloved children, so I have prepared a good diet for you today. What I've carried, I know, is healthier for you. Those who are dead, they won't receive this, but for you. It's meant for you. Those who will not make it to church will not receive it, but you. Sema, I receive. No, there's a difference of being given and receiving. If you're given something, you should receive. Praise God. Are you ready to receive your miracle? He will work a miracle because he's a miracle worker. He will do something. Mewapata? Mewapata? They're coming? Make sure I see them, okay? Is she still working? She's working. Thank you, Jesus. Kwa sababu leo nimeambiwa na Mungu nishughulike na adui zao wote, niwafyeke leo. Nimebeba slasha ya ajabu. Hallelujah. How are you, friend? How are you? How are you? You're sick a bit. Missed you almost 2 weeks. You know you are my friend. Then no. It's nice. Endeleaje? We missed you Sunday, is it so? Ama ulikuwa, no, Sunday you were here. Ulikuwa hapa sivyo? Hoje saa hii. Hizo sauti.
Iko vizuri.
Hizo sauti.
Hizo sauti saa zingine, lakini nasimama na Bwana na naweza.
Nasimamaje na Bwana? Kama zimeisha, sema zimeisha, na uharakishe ziishe.
Asante.
Zinakufuata sababu ya wasiwasi ya maisha. You're worried of tomorrow. Tell your neighbor, don't worry about tomorrow. For you have a God who holds tomorrow. Hallelujah. People are worried, tutakula nini, tutavaa nini? Maua ya shambani imevaa kukushinda. How are you? Sawa? Sawa. Sawa. Bwana harusi mtarajiwa. Amen. God is good. Hallelujah. Thank you. You made it here today. Natamani kuwa mwanajeshi. Bila hongo, bila pesa zote, nasema utakuwa mwanajeshi. Yeah. Hallelujah. Feel welcome, okay? Feel at home, okay? Praise God. Unaendeleaje?
Nzuri.
Endelea vizuri.
Ya.
Endelea vizuri.
Ya.
Kuna badiliko lolote tangu kuja hapa?
Niko na mabadiliko.
Aje.
Niko vizuri sasa.
Nini ilikuwa mbaya na nini imefanyika mzuri?
Vile nakuja church, ile mambo ingine ilikuwa naenda leo siendangi hiyo.
Ile ya pombe.
Ya.
Uliacha?
Ah, kabisa.
Umekaa muda gani tangu uache pombe sijui?
Nikaa mwezi 2 hivi.
Mwezi 2 kabla uonje.
Hivi.
Tia, tia. Hallelujah. Wewe mzee anasema muende mtengeneze maisha yenu, muombane msamaha. Anataka kufa. Is it so? Sasa mwalimu yako?
Yes, sir.
Ni hivyo?
Hivyo.
Alisema microphone ziko hapa mingi sana. Wewe rudi hapa. Rudi na hiyo. Alisemaje?
Alisema anatamani mama aende nyumbani watafuta amani, maana mama hakutoka kwa njia nzuri.
Anasema anataka akikufa akufe
Wako na amani.
kama ako na amani. Sasa hiyo kesi sitaki iletwe kanisani, hiyo ifanywe na makuru, si mimi. Na huyu mama sitaki aende huko. Na wapee hii kanisa wakuja watengenezee maisha yao. Huyu mama asha move. She has already moved. Basi sina basira na para na kamenyo. Sina basi no para na kale na nawe. She has moved. Praise God. Praise God. Tukakuza. Usie. Maseno ni bwena. Sorry. Indai. Wole no.
Enjolde khale.
Mama Nora ya tena Rubi Mbulisi. Ndeza utuku sindakulangile tawe wali kutuku.
Ono ndabolwa.
Wabolwa. Babola mbwena maseno ina. Babola mbwena kuise.
Babola tawe.
Eh? Babola? Babola kwena kumakuko.
Balla babola namabi nabandi babola namalayi. Nga balola ise ndaona.
Babola ona babola nalai. Bala jaya nora babola majini. Huh? Okay. Mama amesema amefika Nairobi vizuri.
Ndio.
Huyo ndio mama Nora, eh? Ako vizuri?
Ndio.
Walihudumiwa ama bado? Nani wanapanganga hizi viti? Mwenye anapanga hivi viti, kama hujawahi panga viti usipange.
Walihudumiwa.
Wachie watu wenye wanapanganga viti. Kama hujawahi panga viti usipange, achia wenye wanapanganga viti. Mungu atawapea thawabu. Nasema mama Nora,
Alihudumiwa lakini alikatazwa atapewa mguu.
walimwambia watu wampea mguu. Hao si Mungu. Watampea nini? Wheelchair ama?
Walimpea wheelchair.
Ni sawa, wheelchair imeshinda mguu. Ni sawa. Mungu alitoa kwa wanakuja ama bado wako Nairobi?
Bado ako Nairobi.
Ninaenda Nairobi kesho, sijui kama nitampata. Mariako, ulileta mwalimu mwenzako, kuna mwalimu ulileta.
Ndio.
Amekuja hapa leo.
Ndio amekuja.
Okay. Barikiwe sana, Mungu akubariki. Ulienda kupiga story na ukamwambia enda tu kwa dada. Tushangilie mwalimu amefika. Habari yako? Bali.
Nzuri.
Unaendeleaje leo?
Niko mzuri.
Ha?
Niko mzuri.
Uko vizuri? Ile vitu yenye ilikuwa inakunyonga bado inakunyonga?
Ndiyo.
Iliisha. Anasema iliisha. Hata kama hutaki kusikia chenye tunaongea, sisi tutaongea. Praise God. Sijasema nitakuchapa. Rudisha kitu kwenye ulikuwa. Madam, unajua wewe ndio polisi yangu. Nitakuchapa ndio watu wajue naweza chapa hata polisi. Elisha, ukoaje?
Nzuri.
Nyumbani?
Nyumbani kuzuri.
Wanasemaje nyumbani?
Sijasikia kitu, pole, nimesikia wakisema uzidi kutuombea.
Alafu mama Maragoli anaendeleaje kule Maragoli?
Mama Maragoli sio mbaya, ni mzima kiasi.
Mzima kiasi?
Baba.
Kupitia kwako
Kupitia kwangu ni mzima.
ni mzima. Nimuonyesha hapa. Kwa hivyo Mungu ni mwema sana. Natamani nisikie story ya huyu mama. Na sitaki aende kwa mambo mengi, nataka kuhubiri. Obe mwindi kitiko voleo ukasile ukawile bulai.
Ndebe litukhu lino nende libukana lyosi pe mbasyesie mulira lyomwami mulembe bosi mulembe khandi.
Yeah. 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 Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bado anatembea.
Embo muno ise ndachakho abundu ma abundu bwene ngo yawo
Kujeni mkao. Endelea.
ndalikhula mwoyo kwanje kubola khanje syesyekho bana banje nabechukhulu mulembe bosi mulembe khandi Mwami Yesu yechomiwe. Nimbo bwana nimbo kali
Wakorena. Wakorena.
ndakora Bungoma.
Simama kaa na bibi yako.
Bungoma niyandabenge mano ndi kuno mahandi mbohe njiche mulole kuwo musyesie kuwo soda khandi ningalukhilanga muwo nimbo kali.
Kaeni. Umenyaye na Bungoma.
Amucha menya Bungoma na abundu bwene ngo yawo balanganga Kibingei.
Bungoma. Bingeni.
Kibingei taraja mbili.
Wakulinda bulayi.
Khosimanya baba baninda bulayi ta sikila nywechanga Mandi akuwo nebuchwa bane. Mawazo nako khandi namenji.
Hiyo ni kawaida.
Simuletawo nimbokai
Bapanga mbwena ke nyumba.
Akenyumba babolanga baimbole bageta ino safari chibili nibarebanga bandu belikanisa.
Subiri.
Kongolwa sikila becha bareba abelikanisa baichakwo babolwa tawe. Khandi bakalukha bareba abelikanisa baichakwo babolwa tawe.
Baicha na khola sina.
Khekhali ndololeni
Oh.
nikho ninichenya
Yeah.
bareba mbwena belikanisa ne olwa bambukula mbio mbio sibamanya ndi mukanisa ta balenya khumanyilisia likanisa lyene ndalibola mbwena yani nawo mwoyo nesilifu nimbo kwabola nimbo kwabolecha khutakale nengweyi sikila ndabe ndamala nimbabola nyanga njekho ingoyila ndole efwana mbwena ndauye ling'ana ing'ombe yanje ifiye nomwana nenya khwibula mani mbwelela kachile nje ndole kafwana mbwena nebabola sacha tawe sikila simu neyakhupwa nomundu onabolwa mubole sacha tawe khuli aembi khuchayo kho obukhala bwacha khandi nakhukalukhe naye nobutinyu nakhuchile chekali nikhucha khusimula inyumba khamang'ana kelikanisa kano abene bama
Yeah. Bulai. Nani walipanga hizi viti? Nani walipanga hizi? So, songeshe. Okalwanchanga Bungoma.
Bungoma khandi ndakhakalukha nondi khandi ndakhakalukha mukamba nebuchwa esimboele khunyolakho lundu lundi kitoko singa mmanyile mba khebali nichenja chikati chene ngwechila
Ndo sina. Okay, manyire sobola leka bola ba ingoma. Sasa khuchambwe na Bungoma, khuchanga.
Bungoma babole ninjia babole bambe tikiti ne mbandele tikiti khenje sikila babe barumile omukhana wundi naye khunyenda mukamba Jumatatu sikila nyala khukora
Shila ibe unyira kukora. Sasa mhano niye sa umbole na wile Bungoma ize mwene nize papa.
toto mba empwo muno khusila empwo.
Embo bakwikhasia ndio mwalimu kombo yekhaye nyuma mama totana. Teka tushangilie huyo mama. Mpe mizigo zake, kama alipea mzigo wake mpe. I hope we are seeing what God is doing here. Mama ameng'ara. Akisema atakubariki. Sema atakubariki. Mungu mwenye baraka zote. Mipango yake ya ajabu hakuna anayepinga. Wanadamu wa kudharau, akisema atakubariki. Sipendi kushika watu wakiingia, naelekeza tu vizuri. Uchanuke, kuna kuchanuka. Mungu anaenda kufanya kazi yake hapa leo. Akisema atakubariki.
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Leta. Akisema, nimesema na kama umeweka bag pale, nilisema utoe kabisa uwekenge huko. Nisipate kitu hapa. Nisipate kitu hapa. Sema hii ndio vitu unaleta umaskini kwa kanisani. Wekenge ndani.
Watu wanaingia, unaona hapo vitu ni kama wanaingia kwa nyumba ya watoto wa nursery wenye wanakula vitabu, wenye wanakula Bible. Weka mahali pazuri. Kisema takubariki,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
kisema takuinua,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
kisema takubariki.
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Likanisa khwayepanga khubalinda abo nanje wobola khubalinda uli tayari kulinda abo bubakhaba mbwene ifwe fwe khwakora ta khulinda nomba khwakora. Ulio? How did Baba say? How did you use Honorable Church?
He was happy and I really appreciated.
Was that? He appreciated.
Yeah.
He didn't abuse, he didn't talk ill of us.
No.
He's happy.
Yes.
Thank you. Thank you. Sema takubariki.
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Nikiimba mara tatu kama mjakuja nitaweka viboko huko penye mko. Akisema takubariki.
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Watu wa Bukura wanasemaje Matende? Kulikuwa huko Friday, right?
Ndio. Watu wa Bukura wanafurahia, wananiuliza, waliuliza kwamba huwa tunalala kanisani kweli, kwa sababu ulikuwa ndani ya nyumba na watu wenye walikuwa kwa barabara walikuwa wanasimama, wanasikiza, wanasimama.
Wanasikiza, wanasimama.
Sasa kuna mwenye aliuliza tu, huwa mnalala kanisani kweli? Lakini mafunzo ambayo uliacha huko, tumetoka huko watu wakicheka tu.
Thank you. Overseer, sema kitu, sema kitu.
Walisema kuwa kumbe
Make sure hujaangalisha picha kwa meza ikiletwa, kuangalisha.
ulienda mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Okay? Amen.
Wanasema kuwa huyo pasta wenu ni mdogo, lakini anahubiri mambo ambayo yani yanaendelea katika maisha. Mtu anasema yani, kwani alikuwa anajua mimi ndio nilikuwa na mambo kama hayo?
Songesha kwa pulpit.
Ati alikuwa anasema mambo ambayo yalikuwa yananihusu, yani alikuwa yani ni kama ulikuwa umemjua, kumbe hapana.
Yes. Huyo ni nani? Huyo nani anaongea?
Yupo dada yangu ile mkubwa.
Amen. Tushangilie sana neno Mungu.
Amen.
Nashukuru sana. Tulikuwa kule, tutaleta kesha kubwa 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 kubwa. Tutafanya kesha huko. Na wenye walikuja walikuonyesha heshima, wenye waligoma kukuja walikuonyesha madharau. Nilitangaza hapa mapema nikasema watengeneze uhusiano na wewe. Nilisema wenye wanakuonyesha heshima wakuje, wenye wanakuonyesha kwamba wanakupenda. Kuna wawili watatu waliomba ruhusa, nitakupa majina yao. Lakini mwenye alikuja alikataa kuja kimadharau madharau, huyu ndiye adui yako. Kwa hivyo nafurahi. Praise God. Habari yako, habari yako. Nilikuona wapi?
Nilikuwa hapa last Sunday kwa jikoni.
Yeah.
Tena Monday nikakuja nyumbani.
Kuja nyumbani. Nilikwambia ukuje leo.
Na nilimaliza nikaongea na father akakubali ndo nimemleta.
Father yuko wapi? Tushangilie mzee.
Mimi. Asante.
Nilipenda mjukuu wako. Ni mjukuu? Huyu ni baba mkwe. Baba mzazi? O Maseno.
Nimesema
Mguu ndio mgonjwa ama nini?
ni mgonjwa mguu.
Wewe uko mgonjwa mguu. Waliniambia unasema umeombewa, umeombewa, umechoka hata maombi. Umetembea kila mahali.
Kila mahali sasa sijawahi kufika.
Sasa hapo hujawahi fika. Sasa umefika mahali.
Ya.
Amen. Asante kuja mzee. Tutakuombea.
Asante.
Mjukuu wako anaitwa Isaac. Mtoto wako.
Kijana wangu.
Ako hapa leo?
Wameenda shule.
Wameenda shule. Ako form?
Form 1.
Huyo mtoto mimi grade ya chini yenye anapata grade ya chini ni B+. Hiyo B+ B plus ni physics. Anapata B plus kwa physics. Hizo zingine ni A, A minus. Lakini cha ajabu huyo mtoto ana school fees. Anadaiwa ngapi?
45.
4500.
4,500.
4,500. Wanamchapa kwa shule, wanafukuza yeye.
Lakini anakubali kuchapwa, lakini hawezi rudi nyumbani.
Na babake ni mlevi, hata saidii mtoto. Wewe ndio ulishughulika aingie.
Mimi na babu yake.
Wewe na babu yake ndio mlishughulika aingie. Mtoto mwerevu ajabu, grade ya chini ni B plus na ni physics hiyo. Zingine ni A, biology A, A minus chemistry, A mathematics na hana fees. Ndio maana nimekualika leo, nitakupea kwa hizo 4,500 chenye nitaona.
Asante.
Uombe mkono wangu iangukie mimi. Kwenye mkono wangu itaangukia ndio nitakupea.
Asante.
You see, we should stand. Karibu sana, karibu sana. Unaweza enda mahali kupika, unafikiria unapika tu, kumbe umeenda kutana na muujiza wako. Walikuja hapa kupika kwa harusi, nikawakwambia, nikawaambia wakuja wapike kwa mtoto wa Winnie, tukiombea mtoto. Kwa sababu nimechoka na tabia za wamama wa hapa, wadaku jikoni, tabia mbaya, wachafu, wanagombana, wanaleta vyakula wamekasirika, wamevaa mishipa imetoka. Usiwahi niletee chakula kwa meza kama umekasirika. Hata mke wangu aniletee chakula kama umekasirika. I will not eat. I won't eat. Nitatoka hata kama ni saa 2 nikule kwa hoteli. Siwezi kula chakula yenye mwanamke analeta kama na mnapata kanisani ndio naletewa chakula yenye watu wamegombana. Watu wanaangalia vibaya. Cannot. Oh, that's why I took them. Sisemi mnafanyaga hivyo, kuna wengine mko vizuri, lakini kuna wengine mnafanya vibaya. Mtu akikuongelesha vibaya mkiwa jikoni, malizania huko msamee kabla ulete chakula. Unabeba chakula unatuletea, unakasirika. Kwani tulikutuma? Kwani umelazimishwa? Wamama mko na tabia mbaya, mnasumbua mama assembly. Anakuja kwako kuambia tafadhali siuende tuletee kwa maji. Ah, mimi siendi. Kimutu che kinakataa kuenda hata akina hata mbele na nyuma, kiko tu round. Kazi inakuwa ngumu. So walikuja kupika na hawakujua wanakutana na mtu mwenye atawaombea. Mwenye alikuwa mwenye hao, mama ya Thomas ni mwenda simu, sivyo? Naongea na wewe. Mama ya Thomas kiongozi wenu wa kupika. Hutaki kuniongelesha?
Simjui.
Hujui. Mamake ni mwenda simu kama hujui. Na wakati alisikia nikihubiri akaniambia, Apostle, uombee mamangu. Unaweza enda mahali kupika, kumbe unaenda mahali kwenye utapona. Huyo naye akakuja akaniambia, Apostle, babangu ni mgonjwa mgumu miaka mingi. Nitamleta umuombee. Mtoto wangu ni mwerevu na hana uwezo. Na I want to chip in. Na penye mimi huwa naingia. Na penye mimi huwa nafurahi kuingia, huwa hapaanguki, huwa hapaibiki. Penye mimi huwa naingia, huwa hapaishi. Patasimama na patajijenga na patafaulu. Praise God. Praise Jesus. So, nataka maji nimebeba. Umetoa wapi maji ilikuwa yetu hapa sana?
Ulipeana wanile.
Nilipeana kuletea. Hujatumia mpaka leo.
Nilikuwa na chupa mbili yenye ulipeana nikatumia.
Yenye nilikupea ulitumia.
Ndio.
Kwa hivyo acha nifanye chenye nilifanya kwa ile ingine. Na wataka huku nyinyi wote. Na wataka nyinyi wote. Vile mmefuatana hivyo, fuataneni hivyo mkuje. Asante Refa kuja. Mungu alikupata kwa ajali, alikuponya umtumikie. Mzee, kuja. Kuna watu walikuja, sijui kama kuna huyo mtu hapa. An kutoka Rapor.
Umejuaje akuje? Wewe ndio unamwambia sikuje. Wewe sasa wewe umeanza kuongea na watu wenye mimi nachunga, wewe unakamua. Huyu ni ndugu yako. Ana alileta mtoto wake kama kichwa kinawanga. Kijana wake mwingine alienda kujenga na akakuwa mwendazimu. Alikwambia? Wacha tuongee na mzee basi, wewe labda hujui. Kuna watu wenye ulielekeza hapa.
Ndio.
Kuna mtu mwenye ulileta hapa mwanzo, anaitwa nani kijana mwenye alikuwa mwendazimu na bibi yake tena amechanganyikiwa?
Christopher alipona.
Alipona? Bibi yake mwendazimu akapona?
Amepona.
Wacha turudi tena kidogo. Turudi. Alafu kuna wengine pia walitafuta Christopher.
Sawa.
Huyu mama ni Mkikuyu ama ni Mkamba?
Sawa. Huyu mama ni Mkamba.
Ni Mkamba. Ni Mkamba.
Ndio.
Anaitwa Ann.
Okay.
Alikuja na kijana wake kwangu, waliletwa na Christopher.
Ndio.
Kuna kijana wake alijenga nyumba alafu akaenda tu kwa ameharibika, amechanganyikiwa.
Ndio.
Alafu kijana mwenye ananyoa Rwanda, sijui anaitwa nani. Tena alikuwa anataka kujenga, risiti ikapotelea kwa nyumba ya mabati yenye alikuwa analipa polepole, na yeye tena kichwa ikaanza kumgonga. Alipokuja nyumbani nilishika tu hivi na kikanyamaza. Asante. Asante. Yesu anaponya, si nini? Haleluya. Ni siku kuu, siku.